Baada ya tetesi zilizodumu kwa siku kadhaa, hatimaye leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kwamba mchezaji kiungo wa kimataifa wa Tanzania Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji wao wapya kwa ajili ya msimu utakaoanza hivi karibuni, msimu wa 2024-25. Huyu ni kiungo ambaye hivi sasa umri wake ni miaka 28, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, na msimu uliomalizika 2023-24 alikuwa akiichezea KMC katika eneo la kati. Yeye anaweza kucheza kama kiungo wa ukabaji, wakati mwingine anaweza kucheza kama kiungo wa ushambuliaji kutokea katikati, namba 8, namba 10, kote anaweza kucheza, lakini pia anaweza kucheza kutokea kwenye flank, kwenye upande wa kulia kama winga wa kulia, anaweza kucheza kama winga wa kushoto. Kote huko kwa nyakati mbalimbali amekuwa akitumika na kucheza vizuri, alimradi tu kocha anavyoamua. Yeye Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wa Kitanzania ambao wamekuwa mara zote wanapokuwa uwanjani wanaonyesha kiwango cha juu mno, hususan katika kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, lakini pia kutoa pasi za mwisho. Na anapopata nafasi, Awesu Awesu ni mfungaji mzuri tu, hasa kwa kutumia guu lake la kulia. Lakini wakati huo huo timu inaposhambuliwa na yeye akawa na majukumu ya kuzuia kama ilivyo katika soka la kisasa, basi Awesu Awesu huwa anatekeleza jukumu hilo kwa ufanisi mkubwa. Ni mzuri kwa tackling, lakini pia wakati mwingine huwa anapocheza hususan kama kiungo ukabaji, timu mwalimu anapotumia double pivot au hata single pivot, kwa maana ya kuwa na kiungo moja ukabaji au viungo wawili, kote huko anatekeleza majukumu yake vizuri, hususan katika kumonitor, katika kuanticipate, kwa maana ya kufuatilia na kukadiria mwenendo wa mpira pindi wapinzani wanapokuwa nao na kuchukua hatua za kuweza kudhibiti ili kutoruhusu lango lao lishambuliwe. Sasa uwezo wake wa kuleta utulivu katika eneo la kati, uwezo wake wa kupiga chenga na kutoa pasi sahihi, pasi mpenyezo, zile penetration passes zinapita kufika anakozipeleka, ni dhahiri kwamba Awesu Awesu kama akiwa na utimamu wa kimwili, kiafya, na kama akipata nafasi kwa kocha Fadlu kucheza, ni wazi kuwa wachezaji wa Simba wa safu ya ushambuliaji akiwemo akina Freddy Michael Koublan, akiwemo kina Steven Desse Mukwala na viungo wao wa ushambuliaji wengine kina Joshua Mutale watanufaika vya kutosha kutokana na huduma hii kutoka kwa huyu mwamba huyu Awesu Awesu, fundi wa boli, ambaye hivi karibuni katika Ligi Kuu Tanzania Bara rekodi zinaonyesha kwamba akiwa katika klabu yake KMC yeye alicheza mechi 16. Ndio, ligi kuu ina mechi 30, alicheza mechi 16. Katika mechi hizo 16 Awesu Awesu alicheza kwa dakika 978. Lakini katika dakika hizo hizo 978, kati ya dakika 2700 zitokanazo na mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Awesu Awesu alipiga mashuti shots. Alipiga mashuti 7, lakini katika mashuti hayo 7 aliyopiga, 6 alilenga lango. Awesu Awesu mwisho wa siku akafunga mabao na kutoa assist. Alifunga mabao mawili lakini akatoa assist 4, assist 4 assists. Yes. Na matokeo yake akawa amechangia mabao 6 katika timu yake ya KMC ambayo ilimaliza ligi katika nafasi ya 5 nyuma ya Coastal Union ikiwa na pointi 37. Yeye na mabao ilikuwa imefunga mabao 27. Yeye akachangia mabao 6 kutokana na mabao mawili na manne aliyotoa kama pasi saidizi za mabao. Katika mabao 27 ukizidisha kwa 100 utagundua mchango wake wa mabao ya pamoja, kwa maana kufunga mwenyewe na kutoa pasi saidizi za mabao, ni around asilimia 22.2222, around asilimia 22. Yes, asilimia 22. Huu ndio mchango wake wa mabao kwa klabu yake ya KMC katika msimu uliomalizika. Utagundua ni mchango wa juu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walichangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa yale mabao 27 waliofunga KMC na kumaliza katika nafasi ya 5 wakiwa wamefunga mabao 27 lakini wakiruhusu mabao 39. Kuna wakati mshambuliaji wao Waziri Junior Shentembo aliyemaliza ligi akiwa na double digits, akiwa na mabao 12, nyuma tu ya mfungaji bora Stephane Aziz Ki alimaliza mabao 21, nyuma tu ya Faisal Salum Feitoto aliyefunga mabao 19, aliyefuatia ni Waziri Junior Shentembo aliyefunga mabao 12. Lakini kwa kiasi kikubwa Mabao yake kuna kipindi pengine angeweza kuongeza zaidi, lakini aliathiriwa kwa sababu ya huyu mwamba Awesu Awesu. Awesu Awesu. Kuna nyakati alikosekana katika mechi kutokana na majeraha, na katika kipindi ambacho yeye hakuwa anaonekana uwanjani kwa kiasi kikubwa, ilionekana kasi ya Waziri Junior Shentembo katika kupachika mabao kwenye msimu uliomalizika 23-24 ilipungua kwa kiasi kikubwa. Utaona kana kwamba anapokuwepo Awesu Awesu akiwa anacheza vyema katika eneo la kati na viungo ushambuliaji wenzake kama Ibrahim Elias, mchezaji wa kimataifa kutoka Somalia, lakini pia wakiwa wanawasiliana vyema na yeye Waziri Junior, walikuwa wakienda vizuri sana katika kuwadhuru wapinzani. Huyu ndiye Awesu Awesu kwa msimu wa 2023-24. Lakini nakumbukwa hata msimu uliopita yeye alikuwa KMC, lakini katika msimu ambao wa 2022 2023 unaweza kusema hakuwa kwenye kiwango bora sana kulinganisha na msimu uliomalizika 2023-24. Ni kwa sababu gani? Katika msimu huo yeye alicheza mechi 21, ndiyo, lakini katika mechi hizi 21 dakika alizocheza ni 1045. Mchango wake kwa KMC ukawa ni kufunga bao moja, goal. Alifunga moja, lakini hakuwa na assist, alikuwa na assist 0. Kwa hiyo mchango kwa msimu mzima 22-23 ulikuwa ni bao moja kwa KMC, ambayo tunatambua wote. Mwisho wa msimu KMC ililazimika kucheza mechi za playoff dhidi ya Mbeya City na hatimaye kufanikiwa kubaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu haikumaliza vizuri msimu wa 2022-23 ikiwa miongoni mwa timu mbili za kucheza playoff baada ya timu mbili za mkiani kushuka daraja kwa maana ya Ruvu Shooting na Mbeya Kwanza, lakini zile za juu zilikuwa ni pamoja na KMC ambayo ilicheza playoff pamoja na Mbeya City. Mwisho wa siku walibaki, lakini kwa nini walikuwa na matokeo mabaya? Utaona wachezaji wao moja moja pia ukiwachunguza nao waliathirika, akiwemo yeye Awesu Awesu kwa mchango huu wa bao moja, yeye akiwa kama sehemu ya viungo wa ushambuliaji. Huyu ni Awesu Awesu ambaye mbali na takwimu hizi zinazohusisha mabao na assist, lakini kwa uwanjani huwa ni kivutio mno, hususan pale anapoamua kudribble mpira, kuikokota, kwa sababu ni fundi sana mwenye uwezo wa kuwapita wapinzani wawili watatu. Anapoamua anaweza kufanya hivyo pasi na shaka yoyote. Awesu Awesu bila shaka yeye ni nyongeza muhimu katika idara ya viungo wa Simba. Ikumbukwe tayari Simba inao akina Fabrice Luamba Ngoma, inaye Mzamiru Yassin, inaye Augustine Okejepha, inaye Jean Charles Ahoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast, kama ilivyokuwa Okejepha ambaye ni mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria iliyomalizika hivi karibuni. Lakini pia inaye Debora Fernandes, yeye amemtoa Zambia katika klabu ya Mutondo, naye ni miongoni mwa viungo kati ya viungo alionao Simba katika eneo la kati. Yeye namtaja katika orodha ya viungo hao kwa sababu kama nilivyotoka kueleza awali, Awesu Awesu hunyumbulika. Anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama kiungo wa ukabaji. Kwa lugha nyingine, Simba wameongeza mashine nyingine eneo la kati. Unaweza ukajiuliza, je, kocha Fadlu na benchi lake la ufundi wanataka nini katika msimu wa 2024-2025? Kwa sababu wamejiimarisha sana katika eneo la kati. Na ni kwa sababu hiyo ndipo unapoona kwenye kujadili changamoto kwa Awesu Awesu, basi mojawapo ni ukweli kwamba ametua Simba katika idara ambayo ina mafundi wengi kama yeye, tunaweza kusema ndio. Au unatoka kuwataja kwenye nyakati tofauti, wameonyesha uwezo mkubwa ndani ya Simba, na wale waliosajiliwa kwa ajili ya msimu 24-25 walikotoka nao wameonyesha uwezo mkubwa. Inakumbukwa Awesu Awesu ni mzoefu katika mechi kubwa kubwa. Kwa mfano mechi ambayo KMC walifungwa 3-0 na Yanga katika mzunguko wa pili. Licha kwamba timu yake ilifanya vibaya kwa kufungwa 3-0, lakini yeye ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara katika timu ya KMC. Ilifikia mahala hata Yanga wenyewe kupitia kwa mkuu wa idara yao ya habari na mawasiliano kwa umma Ali Kamwe alikiri hadharani kwamba Awesu Awesu ni fundi, na ni kweli aliwasumbua mno siku hiyo, ingawa timu yake ilifungwa 3-0. Sasa changamoto ni hii kwamba Simba wana mafundi wa kutosha eneo la kati. Ni juu yake kufanya kazi ya ziada kumshawishi mwalimu Fadlu na benchi la ufundi kwa ujumla ili apate nafasi ya kucheza, kwa sababu pale ndani ya Simba wapo mafundi wa kutosha kama nilivyotoka kueleza. Changamoto nyingine ambayo hii ni kwake yeye na Simba kwa ujumla ni kwamba Awesu Awesu amethibitika Katika kipimo cha uvujaji jasho ndani ya timu na wakati mwingine kulinganisha na value for money, thamani ya fedha ambayo timu huwekeza kwa wachezaji wake kama mishahara na gharama nyinginezo, ukipima kwa uvujaji jasho uwanjani utakuta Awesu Awesu katika misimu miwili iliyopita hakuwa katika kiwango kizuri sana kwenye kuvuja jasho. Hapa lazima tutofautishe. Katika dakika ambazo alipata nafasi ya kucheza, Awesu Awesu was superb. Ndio, alikuwa mzuri sana hususan katika msimu wa 2023-24 uliomalizika hivi karibuni. Na alifanya hivyo pia katika klabu mbalimbali. Ashawahi kufanya hivyo Azam, ashawahi kufanya hivyo katika klabu ya Madini, ashawahi kufanya hivyo katika klabu ya Mwadui. Mara kadhaa anapokuwa uwanjani, Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji bora. Lakini katika misimu miwili iliyopita, huu uliomalizika hivi karibuni na msimu wa 2022-23, Awesu Awesu alionyesha kana kwamba si wa kumtegemea sana katika kuvuja jasho uwanjani, kwa sababu sababu mbalimbali humfanya akosekane uwanjani. Hili linathibitishwa na ukweli kwamba katika msimu uliomalizika 2023-24, mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya klabu yake ya KMC, yeye Awesu Awesu alicheza mechi hizo 16. Kwa lugha nyingine alikosa mechi 14. Lakini dakika alizocheza ni 978 tu katika msimu uliomalizika 23-24. Kumbuka msimu mzima unakuwa na dakika 2700 kwa mechi 30. Lakini na msimu wa nyuma yake 2022-23 alicheza dakika 1045 kama tunavyojionea hapa katika mechi 21. Kwa lugha nyingine, misimu miwili yenye mechi 60 yeye alicheza kwa mechi, chukua 21 za msimu wa 22-23 jumlisha mechi 16 za msimu uliomalizika 23-24, jumla amecheza mechi 37 kati ya mechi 60. Unaweza ukaona hapo. Lakini katika mechi hizi 37 dakika alizocheza tunaona ukijumlisha hapa dakika 978 dakika 1045 utapata dakika 2023. Hizi ni dakika katika misimu miwili yenye jumla ya dakika 2700 mara mbili kwa misimu miwili ni dakika 5400. Kwenye dakika 5400 Awesu Awesu amecheza kwa dakika 2023. Ukiweka katika asilimia utagundua kwamba utachukua dakika 2023, 2023 halafu weka chini dakika zote zilizopaswa kucheza kwa misimu miwili ambazo dakika 5400, halafu zidisha kwa 100 ili upate kiwango cha ufanisi katika uvujaji jasho uwanjani, bila kujali amekuwa katika kiwango bora ama vinginevyo. Tunapima kiwango cha uvujaji jasho. Utagundua kwamba Awesu Awesu ukizidisha vizuri hapo utagundua ni around asilimia 37 za uvujaji jasho ndani ya timu ya KMC katika misimu miwili kwa wastani. Sasa uvujaji jasho huu unaweza ukawa changamoto kwa klabu kama ya Simba, klabu ambayo inawania mataji yote ya michuano inayoshiriki. Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba inahitaji kurejesha taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ililolipoteza katika misimu mitatu mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga. Inawania kombe la shirikisho la benki ya CRDB ililolipoteza, lililotua mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga kwa misimu mitatu mfululizo. Simba inahitaji pia kufika mbali zaidi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambalo wanashiriki msimu huu, ambapo wanatarajiwa walau wafike fainali au kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu katika michuano ya kombe la shirikisho timu inayoizidi Simba kwa ubora kwa mujibu wa rekodi za CAF ni moja tu, ambayo ni Zamalek ya Misri, ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Kwa hiyo kwa uchache Simba inatazamiwa walau ifike fainali au kutoa ubingwa. Sasa katika timu yenye kuwa na mahitaji makubwa kama ya Simba katika michuano hiyo iliyohitaji baadhi tu na michuano mingine kama kombe la Mapinduzi, ni dhahiri uvujaji jasho wa asilimia 37 unaweza usitoshe. Awesu Awesu anapaswa kufanya ya ziada kuhakikisha anapandisha kiwango chake cha uvujaji jasho ndani ya Simba, kwa sababu changamoto nyingine mbali na uwanjani, kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu atatazamiwa akionyesha kiwango chake bora, kocha Fadlu atamtegemea, halafu akitumika kwa asilimia 37, manake atakuwa ameidhoofisha timu pindi inapomtegemea alafu yeye akosekane. Lakini ukienda kwenye hesabu za kiuchumi, value for money, kwa mfano ukiipiga mahesabu KMC wakati yeye akiichezea KMC, tukiacha faida zake nyingine, yeye kama mwanadamu, kama mchezaji mojawapo kati ya wachezaji wa KMC, tukipima kwa uwanjani kama alichokuwa akilipwa kama maslahi yake kwa kulinganisha na uvujaji jasho, maana yake ni nini? Maana yake katika kila shilingi milioni 1, kwa mfano tu shilingi milioni 1 ambayo KMC Walilipa kwa ajili yake, iwe kama bonasi, mishahara na gharama nyingine za kuwa na mchezaji. Nimesema kwa mfano, inaweza ikawa kiwango cha juu, cha chini, vyovyote itakavyokuwa. Naitolea mfano. Manake katika hii shilingi milioni 1, kama kipimo ni uvujaji jasho uwanjani, kipimo ni idadi ya dakika unazocheza uwanjani, basi Awesu Awesu alicheza kwa asilimia 37 kama tulionyesha hapa, maanake ni 37 chini 100 zidisha kwa shilingi milioni 1 hii, milioni 1 katika kila milioni 1 utagundua value for money, kiasi cha fedha ambacho kilitumika kwa usahihi katika kuvuja jasho kwake ni around shilingi 370,000. Yes, ndiyo, kwa sababu ni asilimia 37 ya uvujaji jasho ya kuwapo uwanjani. Maana yake ni nini? Katika milioni 1 kama umevuja jasho kwa shilingi 370,000, thamani ya kuwepo kwako uwanjani katika kila milioni 1, maana yake klabu ya KMC ilikuwa inalipa shilingi 630,000 pasi na kupata walichostahili endapo malipo hayo yanahusiana moja kwa moja na mchezaji kuwapo ndani ya uwanja akivaa jezi za timu ya KMC katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili la msingi, kwa sababu hesabu hizi hazijahusisha mechi nyingine za KMC zikiwamo za kombe la shirikisho na michuano mingine mbalimbali. Nazungumzia tu ligi kuu kwa misimu miwili ambayo amecheza jumla ya mechi tumeona 21 jumlisha mechi 16 jumla mechi 37, dakika 978 jumlisha dakika 1045 jumla dakika 2023. Kwa misimu miwili tulishasema dakika 5400. Kwa hiyo shilingi 630,000 zililipwa kwa namna ambayo thamani yake haihusiani na uwanjani. Itakuwa ni maeneo mengine, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na faida nyingi ndani ya timu, hususan kwa mchezaji mzoefu kama Awesu Awesu. Kwenye dressing room ana mambo mengi ya kushare na wenzake, lakini na mambo mengine mbalimbali kama mtumishi wa KMC. Ila kwa uwanjani ndio figure zinaonyesha namna hii. Maana yake akiwa Simba sasa, Awesu Awesu na benchi la ufundi la Simba lazima wafanye kazi ya ziada kuona kana kwamba kipaji cha Awesu Awesu kinatumika kwa usahihi kwa ajili ya kuinufaisha Simba kimchezo, lakini pia kipaji cha Awesu Awesu kinatumika kwa usahihi ili mwisho wa siku Simba ipate malipo sahihi kulingana na kila shilingi wanayoilipa kwa ajili ya Awesu Awesu. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa vinginevyo ni kumwombea tu Awesu Awesu awe na afya bora, awe timamu wa kimwili na kiakili, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wachezaji wenye kipaji sana na ambaye kuwamo katika klabu kama ya Simba anaweza kaisaidia kutimiza mipango yake endapo atakuwa fiti na Mwalimu Fadlu akamtumia kwa usahihi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.